Zidhihirike na zithibitike katika maisha yetu na familia zetu. Imani yetu tunainua juu, Baba, tunaomba uachilie neema yako. Baba, asante kwa neema iliyokuwa juu yangu kupitia mtumwa wako shahidi wa Bwana Seer Grace Mchomba. Baba, najinyenyekeza chini ya neema hiyo, unitumie mimi kama chombo chako siku ya leo. Iwe ni sauti yako ndio inasema na watu wako, si mimi. Ninapungua ili wewe uongezeke. Sema na maisha yetu siku ya leo, tuhudumie, kutana na haja za mioyo yetu. Asante kwa ajili ya damu ya mwana-kondoo wa Mungu ambayo inatupatanisha na wewe Baba. Asante kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu inayotupa kibali, maombi yetu kukubalika siku ya leo mbele za kiti chako cha enzi takatifu. Ninakuhimidi, ninakuinua, ninakupa sifa na utukufu kwa yale ambayo umeshayatenda na yale ambayo utaenda kuyatenda kwa ajili yetu. Tunasema asante. Tunaomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Tuketi ndani ya uwepo wa Mungu. Leo ni siku nyingine tena tunamtukuza Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na ukuu wake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama unapoteza muda wala usione kama umekuja tu kutembea. Hapana. Siku moja ndani ya uwepo wa Mungu ina maana kubwa sana na inaweza ikakupa faida kubwa sana kuliko siku moja kwenye vitu vingine. Kwa hiyo siku moja ndani ya uwepo wa Mungu ni faida kwako mwana wa Mungu. Haleluya. Sio hasara. Kwa hiyo furahia kuwepo ndani ya nyumba ya Bwana, furahia kuwepo ndani ya uwepo wa Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo Baba Mungu amenipa neno hili lake la kuja kuambia wanawake kuhusiana na uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongelea kuhusu uaminifu wa Mungu na tutaomba. Utajiuliza uaminifu wa Mungu unahusiana na mambo gani ya ukombozi? Mwana wa Mungu, neno ni ufunguo. Neno lina nguvu. Neno ni upanga ukatao kuwili. Yaani yote haya yanayofanyika ila ni kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu unapolisikia hivi ni ukombozi tosha. Neno ni ukombozi tosha. Sasa uaminifu wa Mungu ni nini? Uaminifu wa Mungu ni nini? Ni tabia ya Mungu. Tuanze hapo kwanza. Uaminifu wa Mungu ni tabia ya Mungu, ni asili ya Mungu. Kama wewe umezaliwa kutoka Uchagani, asili yako ni Mchaga, hata kama nikupeleke kwa Wahaya, ukweli utabaki asili yako ni Mchaga. Siwezi kukutofautisha wala kukutenganisha. Kama vilivyo vinasa saba ambavyo ulionavyo vya baba yako au mama yako, una chembechembe ya asili ya baba yako mzazi, mama yako mzazi, ndio maana uko hapa. Siwezi kukutenganisha wewe na asili yako, ndivyo ulivyo. Wewe unaweza ukasema, mimi nywele zangu hizi nywele hizi jamani zinaotaga nini nyeusi au zinaotaga nyeupe. Hata upake black, ile inaitwa sio black nini? Nilikuwa nataka niseme black currant.
Super black, hata upake super black bado asili yako itakuwa nywele zako zinaota rangi nyeupe, nywele zako zinaota rangi hii. Siwezi kwa namna yoyote nikabadilisha hii asili. Ndivyo ulivyo, ndivyo ilivyo uaminifu wa Mungu. Hauwezi ukasema hivi ni vitu tofauti au imetokea tu ghafla amekuwa mwaminifu. Hapana, ndivyo alivyo. Ni tabia, lakini ni asili yake. Mungu hawezi kuigiza, hawezi kufanya maigizo tunayoyafanya sisi wanadamu. Yeye ni mwaminifu, sio Mungu kama yule aliyetupwa kuzimu, Shetani. Sio Mungu kama yule. Mungu tabia yake ni anachokisema anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunapishana pale ambapo sisi tuna matakwa yetu ambayo hayaendani na mapenzi yake. Kwa hiyo kuna mahali tunakuwa tunapishana, lakini kwa hakika anachokisema kwako anakifanya. Huo ndio uaminifu wake. Shetani hata ajaribu vipi hawezi kuwa mwaminifu. Mwanadamu hata ajaribu kwa namna gani, uaminifu wake hawezi kufikia uaminifu wa Mungu. Sisi si mashuhuda, tunaishi na watu. Hivyo cha kwanza, kwa nini sasa umtegemee mwanadamu ambaye unajua kabisa si mwaminifu? Tegemeo lako siku ya leo libadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 23. Tasoma katika jina la Yesu. Nasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Huyu ni Yeremia anajaribu kutuambia namna Mungu alivyo. Kwa hiyo ukuu wa Mungu umetegemea kwenye uaminifu wake, ndio maana ni mkuu, ndio maana ni mkuu wa wakuu, kwa sababu ukuu wake pia umetegemea namna alivyo mwaminifu. Haijalishi wewe unapitia kwenye barabara gani au wewe sasa hivi unapitia wapi. Nitakushauri kitu kimoja, kumbushe Mungu ukuu wake. Mwambie Baba, najua wewe ni mkuu na ukuu wako umetegemea kwenye uaminifu ulionao. Umesema hivi juu ya hili, najua itakuwa, najua utatenda. Uzito wake na wa ukuu wake umetegemea kwenye uaminifu wake. Jamani, hata huko tunapoishi, mtu akiwa mwaminifu, kuna namna tu anakuwa na kibali, kuna namna tu na wewe unampenda, kuna namna tu unamwamini. Yaani kuna namna yule mtu milango yake inafunguka kwa sababu anajulikana ni mwaminifu. Uaminifu ni kitu Tufanane na yeye, tufanye kama yeye, tuwe kama yeye alivyo. Kwa hiyo uaminifu tuone ni kitu ambacho ni kikubwa kidogo jamani. Na sasa hivi kila mahali wanahitajika watu waaminifu. Dunia sasa hivi imeharibika. Kila mahali sasa hivi yupo mtu atoe pesa nyingi kwa sababu anahitaji uaminifu. Iwe ni majumbani, wafanyakazi, watendakazi, iwe ni makazini, sehemu za kufanya biashara, iwe ni ndugu, iwe ni sehemu popote pale. Sasa hivi watu wengi sasa hivi wanahitaji watu ambao ni waaminifu, maana unyama umezidi, maovu siku zinazozidi kuendelea, maovu yamezidi. Kwa hiyo napoongelea uaminifu ni kitu kizito, sio maneno. Hata kwenye maisha yetu tunapoishi ni kitu ambacho sisi tunakihitaji na tuko radhi hata tukinunue kwa hela yote. Uaminifu. Kwa hiyo ukuu wa Mungu, ile namna tunaposema Mungu ni mkuu, kwa sababu hakuna anayefikia uaminifu alionao. Ni mangapi umepita mpaka sasa hivi mwana wa Mungu amekupitisha? Mazito, makubwa. Kwani hilo watu walionalo unadhani kwamba hawezi kulifanya? Kwa nini usahau uaminifu wa Mungu? Kama amekufanyia mengine, umechekelea, umefurahia, kwa nini hilo liwe gumu? Kwa nini hilo likufanya usahau uaminifu wa Mungu? Kwa hiyo maombolezo kwa Yeremia anatuambia kwamba uaminifu wako Mungu ni mkuu. Na namna ambavyo yeye anatuhudumia kila siku kwa huruma zake na rehema zake, kiukweli haviwezi kuchunguzika wala haviwezi kupimika kwa namna yoyote. Bado anatambulika ni mwaminifu. Kwa hiyo andika, tunapata nini kwenye uaminifu wa Mungu? Tumeongea sana uaminifu. Sasa sisi tunafaidika nini? Tunapata nini tunapoongelea kuhusiana na uaminifu wa Mungu? Tunafaidika nini pale ambapo tunaongelea kuhusiana na uaminifu wa Mungu? Taongea machache sana ili tuweze kuomba. Leo Mungu anataka nigange mioyo ya watu, niweze yaani yeye aweze kuponya vitu ambavyo vimejificha, vitu ambavyo viko sirini sana, vitu ambavyo vimefungwa, ambavyo wanadamu kwa macho ya nyama hawawezi kuona. Namna ambavyo Grace anatembea hapa, uweze ukaona vitu ambavyo vimejificha, ambavyo ni mizigo, Mungu tu ndo anaweza kufichua. Vivyo hivyo hata tunapokuja hapa kanisani, yako ambayo yamejificha, ili neno linakuja kuponya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapata nini? Yeye ndo msemaji wa mwisho kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo faida ya kwanza. Ziko faida nyingi tunapata kwenye uaminifu. Yeye ndo msemaji wa mwisho. Yaani wewe unaweza kusema ya kwako, walimwengu wakasema ya kwao, wanaokuzunguka wakasema ya kwao. Mambo unayoyaona yanayotokea yanaweza yakasema kitu kwako, lakini msemaji wa mwisho ni Mungu. Tusome. Tutasoma Isaya sura ya 55. Nilishangaa Mungu alinipa tena huu mstari ambao tuliusoma pia Jumapili. Isaya sura ya 55 mstari wa 10 hadi wa 11. Nao unasema, maana kama vile mvua ishukavyo Ikampa mtu apendaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo hivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Yeye ndo yaani kukuhakikishia kwamba yeye ndo msemaji wa mwisho. Neno analokuambia, ahadi anazokuambia ndizo zitakazotimia. Wewe yumba unavyoyumba, ila kuwa makini, unaweza ukajichelewesha, lakini neno la Mungu alilosema juu ya maisha yako ndilo litakalotimia. Hofu ya nini? Mashaka ya nini? Kwa nini umechoka? Kwani nani msemaji wako wa mwisho? Tambua hilo, yupo msemaji wako wa mwisho. Kama ambavyo mvua inanyesha hairudi huko, au labda wewe umeshairudisha, tuambie tu hapa tufahamu namna gani. Lakini kama haujaweza, basi ndivyo neno la Mungu lilivyo, lipo limeachiliwa. Na Jumapili mtumishi wa Bwana alipokuwa hapa aliongea kuhusiana na nguvu iliyopo katika maneno pale, kwamba lile neno la Mungu lipo, yapo ya wanadamu hayo yafute, lishushe neno la Mungu, likamate, ndio litakalotimia. Tangaza angani, ardhini, nchini, chini ya maji, kwamba lile neno la Mungu ndio litakalotimia juu ya maisha yangu. Kwa faida tunayopata kwenye uaminifu wa Mungu, cha kwanza, yeye ndio msemaji wako wa mwisho. Kwa hatua uliopo sasa hivi kwamba unaona hauwezi kusogea popote au sio matamanio yako, jua ni kwa kitambo, utafika pale aliposema. Tusome Mathayo sura 24. Sura 24 mstari wa 35. Anasema Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Neno lake halitapita. Kuna mahali tunaelekea. Kuna watu wanahitaji uponyaji mioyoni, wanahitaji uponyaji ndani. Neno la Mungu halitapita, litatimia, litatimia. Unajua, ilifika mahali nikawaza nikasema, ujue tuko kama kwenye game fulani hivi. Yaani wewe hapo ulipo ni kama uko wewe ndo mchezaji wa hiyo game. Hiyo game wewe ndo mchezaji. Wewe ndo unayepimwa. Wewe ndo unapenda huko, wewe ndo unaenda huko, wewe ndo unaucheza huo mchezo. Ikija dhoruba unatakiwa upite. Ikija masika unatakiwa upite. Lengo ni wewe ushinde, ufike kule ambako Mungu anataka ufike kwa ushindi. Ukishatambua hiyo kama upo kwenye system fulani ambapo wewe unatakiwa ucheze vizuri, kuna namna utatazama maisha kwa namna tofauti. Kuna namna mizigo mingine hautojibebesha kwa sababu unaye wa kumtwika hiyo mizigo. Utajua kwamba hauko mwenyewe. Utatembea kila siku, utaamka kila siku ukiwa na hiyo imani.
Maana tutakutana kwa neema ya Mungu. Ni haja yangu wote tukutane. Bwana Yesu asifiwe, tukutane mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tunakuja hapa tunakusanyika, tunazidi kukumbushana, tunazidi kutiana moyo, tunazidi kuinuana ili tusonge mbele. Hii game tuimalize kwa ushindi. Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunatengeneza tairi iliyoharibika, tunaweka mafuta gari ambalo halina mafuta, tunatengeneza sijui vitu gani, tunaweka maji, hiyo gari ambalo halina maji, tunatengeneza kioo, kama unataka kuona uone mbele. Yaani hii ndio sehemu ya fixing. Ndio maana kuna uhitaji sana wa kuja na kusikia neno la Mungu na kuombewa, kwa sababu lengo ni kwamba wote tumalize game, tumalize kwa ushindi. Kwa usichoke kuja kufix gari lako. Ili neno tunakupa linakusaidia mahali pengine, hata kama sio lako sasa hivi litakusaidia mahali. Didaki. Laiti watu wangelifahamu Patmo ni chemba ya kupeleka watu mbinguni. Mimi naona ningeing'ang'ania sana hii sehemu kwa hali na mali. Chemba ya ukweli ya watu kwenda mbinguni. Na Mungu wa Patmo ni mwaminifu sana sana. Chemba ya kwenda, yani ng'ang'ana. Yaani nimeona hiyo kabisa kwamba watu mwisho wa siku wanafika mbinguni wanamshukuru mtu, wanamshukuru Baba. Yaani unafika unamwambia jamani asante. Na namshukuru Mungu kwa ajili yako. Sijui nisingefika huko. Ni chemba kabisa. Yaani wewe nenda tu. Tuko wachache hivi. Kwani barabara ya Mungu ni kule. Sisemi kwamba kwenye makanisa yenye wingi wa watu kwamba ndio unaenda kuzima, hapana. Lakini kila kitu kina kusudi. Kila kitu kuna kusudi. Hii ni chemba dhahiri ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo nimeona kabisa watu wakiwa wanamfuata kule mbinguni, kila mmoja wanamzunguka, ni kwamba anashukuru, yani Mungu akubariki, yani isingekuwa wewe, mambo mengi. Lakini mradi umefika. Jamani jehanamu, jamani kuzimu, usihadisiwe na mtu wala usitamani kwenda. Kwa hiyo uaminifu wa Mungu kwamba atakuwa na wewe. Umeona? Haya. Twende namba 2. Tunapata nini kwenye uaminifu wa Mungu? Namba 2. Hakuachi ujaribiwe kupita uwezavyo. Katika safari yetu ya wokovu, katika safari ya maisha yetu, uaminifu wa Mungu tunafaidika nini? Hakuachi ujaribiwe kuliko uwezavyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Muone uaminifu wa Mungu pale ambapo tuko kwenye giza totoro, pale ambapo hatuoni mbele, pale ambapo ni pagumu. Uaminifu Wa Mungu unakujaje? Anafungua mlango, anafanya mlango, unatoka. Kwa nini useme hilo huwezi kutoka? Kwa nini? Ni ngumu kiasi hicho kuliko yeye alivyo. Kwa nini? Atafanya mlango. Huo ndio uaminifu wake ulivyo. Mangapi yeye amekufanyia, amekufungulia huo mlango? Mangapi? Kwa nini sio hicho? Toka udogo wako kuna namna tu. Yeye anaona bahati, sio bahati, hiyo ni Mungu. Mnaposema bahati nasibu, bahati nasibu. Hey jamani, hey jamani. Tunaacha pembeni kwamba uaminifu wa Mungu unasemaje. Hata kuacha ujaribu. Hilo jaribu unalopitia sio kubwa kuliko wewe. Adui atakufanya ulione zito. Atakuja, sio kwamba hatakuja, atakuja kufanya kwamba linakuzidi. Lakini niamini mimi, neno la Mungu linasemaje? Uaminifu wake ukoje? Uaminifu wake unasemaje? Yeye yupo, atakufanyia mlango. Kwa hiyo subiria kwa utulivu. Mwambie Mungu nionyeshe mlango kwenye hili. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu nionyeshe mlango kwenye hili. Yaani uikumbuke sauti yangu na maneno yangu. Mwambie Mungu na Baba Mungu, naomba ufungue mlango kwenye hili. Mlango wa kutokea. Mlango wa kutokea. Maana hilo jaribu anasema sio kubwa kuliko wewe. Hawezi akakupa kitu ambacho kitakuzidi. Ndio maana uko hapa. Tena mshukuru Mungu umeokolewa. Walio duniani huko wanaishia kufanya vitu vya ajabu. Kwa nini wewe bado anakuvuta hapa? Kwa nini wewe bado hajakuruhusu wewe uangamie kiasi hicho? Kwa sababu ya upendo wake na uaminifu katika upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wake umegawanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye karama upo, kwenye uzima upo, kwenye maeneo ya kwamba yeye ndio atakayekuwezesha au kukupa wewe riziki upo. Kila nyanja, kwenye huduma upo. Yaani niseme maneno yake, yaani lile neno analolisema ni uaminifu, anaonyesha uaminifu. Maana neno lake haliwezi kumrudia. Analisema ile neno ni kwamba litimie. Kwa vitu vingi sana tunaweza tukaangalia huku, maneno mengi ambayo yeye Mungu amesema inaonyesha uaminifu wake kwenye nyanja mbalimbali za maisha yetu. Tusome Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Umeona anaosema hakuachi. Fedha limekuwa swala kubwa sana. Of course ni jawabu. Yaani linaleta majawabu ya mambo yote. Na limekuwa matatizo makubwa sana katika maisha yetu. Lakini Lakini tunaangaliaje uaminifu wake? Hatokuacha, hatokupungukia. Neno lina nguvu. Kumbuka nilichosema, lengo nifanyeje? Tufike, tumalize game vizuri, tuangalie mbele. Kuna kawaida ambayo mimi napenda sana kuangalia, naangalia mbele, kwa sababu Mungu ameshanizoesha kunionyesha vitu vya mbele. Zamani sana nilipokuwa mdogo, alinionyesha taswira ya maisha yangu mpaka mwisho. Ni mimi niamue nitii, nikae, nifanikiwe, nifike pale pazuri, au niende tofauti nisifike. Ila hivi vya katikati hakuniambia, hakuniambia. Kwa hiyo nikawa na ile picha na kuwa nasema mimi lengo langu ni kule, nimalize game vizuri, hivyo ndio nitavipata. Kwa hiyo hapa nikawa ni kama sasa ndo tucheze hiyo game, lengo hivyo. Yanakuja magumu, unatikisika, una nini, lakini ukikumbuka mwisho lile neno la Mungu linakuja kukutia nguvu uendelee mbele. Kwa hiyo haya maneno ninayoongea yasidondoke chini, bali yapandwe ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ili usogee. Lengo ni tutembee wote tufike. Ndio maana ipo hata hizi siku za ukombozi wa familia. Sisi kama ambavyo Mungu alipanga tuna familia zetu, na sisi tunataka kama familia tufike mahali anapotaka sisi tufike. Kwa hiyo neno hili la kwamba anakwambia hatakuacha wala hatakupungukia, lidake, huo ndio uaminifu wake. Tunachokipata kwenye uaminifu wake ni kwamba yupo ambaye hatuachi. Wanadamu wanaweza wakakuacha, yani macho wa sehemu unaowahitaji wao ndo wanakimbia, sehemu ambao wewe ndo unadhani watakubeba wao ndo wanakudondosha. Kwa hiyo tunapata nini kwenye uaminifu wa Mungu? Tunaye ambaye hatuachi. Na kweli mambo mangapi wewe umepita mpaka sasa hajakuacha, upo unasimama mpaka leo. Ulidhani kwamba utasimama? Ulidhani kwamba utainuka tena? Ulidhani kwamba kweli leo utacheka hata kidogo? Lakini sasa hivi unacheka hata kidogo, unatembea bado, unaoga, unasimama hadi unakuja kanisani. Hiyo haikupi uthibitisho wa uaminifu wake. Ni nini mpaka uone useme hiyo hapa ndio uaminifu wa Mungu? Tujaribu kumshukuru hata kwa haya madogo anayofanya kwa uaminifu wake. Hatakuacha. Leo nataka umwambie Mungu, natambua uaminifu wako, najua hautoniacha kwenye hili. Kwa watoto wangu hautoniacha, kwenye hizi shida zangu, biashara zangu hautonipungukia. Baba, mkumbushe wema wake. Wewe tambua tu namna alivyo. Anapenda kusifiwa, yeye ndio kawaida yake, anapenda kusifiwa. Yaani kama wewe ulivyo, kisifiwa hiyo siku, yani mabega juu. Yeye mwenyewe anapenda sifa. Kumbushe tu, Baba, umeniambia hautoniacha. Kwanza umeniambia nisipende fedha. Mimi najua fedha na mali, na fedha na dhahabu ni mali yako. Wewe una uwezo wa kunipa. Hautonipungukia kwenye hili. Baba, fanya njia, fanya mlango kwenye hili.
Yesu asifiwe. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Mungu atusaidie kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, anatunza agano lake. Tunapata nini kwenye uaminifu wa Mungu? Katika agano lake yeye anasimama kwenye nafasi yake bila kutikisika, bila kutetereka. Anatunza agano aliliweka na wewe, analitunza, analithamini. Tunapata uaminifu. Tunachokipata faida katika uaminifu wake ni kwamba yapo maagano mengi hadi ya ndoa yamefanyika, lakini hayajatunzwa mpaka leo. Ndoa nyingi, maagano mengi kama hayo hayajatunzwa. Mtu ambaye umedhamiria, Bwana wewe, tunafunga pingu za maisha, agano, tunaweka agano, lakini hayajatunzwa, yamevunjika. Ni maumivu kiasi gani? Lakini yeye anakwambia anatunza agano lake. Sisi ndo tunaoyumba, kuonyesha uaminifu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9, nao unasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu. Ashikaye agano lake. Agano ameliweka kupitia Yesu Kristo. Yeye atasimama pale. Umempa Yesu maisha yako. Nasema mimi nachagua barabara hii. Niamini mimi. Yeye atakuwa mwaminifu kwenye hilo agano. Je, umeweka agano kwenye utumishi? Yeye atakuwa mwaminifu. Hata kwenye ndoa huko, mwambie Baba, ndio ni mimi na mwenzangu, lakini hii ni agano tunaingia na wewe humo ndani. Simama. Na yeye atakuta anasimama sehemu yake. Uwe mwaminifu pia mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bado tunasisitiziwa kwamba Mungu ni mwaminifu, yeye ashikaye agano lake. Lakini pia jinsi alivyo mwaminifu sio kwako tu, hadi uzao wako anaukumbuka kupitia wewe. Ndio maana naambia wewe simama. Unapokuja hapa, ni hizi siku za ukombozi wa familia, simama kwa niaba ya familia. Mungu ni mwaminifu sana. Niseme ukweli, yale ambayo baba yangu mzazi na mama yangu mzazi walioyafanya kwa Mungu, walikuwa kwa uaminifu wake, waliosimama na Mungu. Niseme ukweli, kile walichokifanya wao, uaminifu wa Mungu unaonekana kwetu. Sio kwa sababu sisi tumeamua au tumekuwa na nguvu au tunaweza kwenye mimi niseme ukweli, kama wanadamu sisi tunaelewa kabisa, lakini kuna namna Mungu anakuwa mwaminifu kwako, kwa watoto wako, kwa sababu yako.
Chagua na kusema Baba, ninakusudia hivi kusimama kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya hivi. Kwa kuna mahali ni neema ya Mungu ambayo ndio tunayoitembelea. Hatuna haki yoyote wala hatuna chochote tukasema hapa ni kwa nguvu zangu mimi Grace au ni kwa uwezo wangu. Kwa hiyo kupitia wewe pia Mungu anaweza kukumbuka uzao wako na uaminifu wake ukaonekana. Kwa usipuuzie chochote unachokifanya ndani ya nyumba ya Mungu. Usipuuzie chochote kile ambacho unafanya kutunza lile agano ulilonalo wewe na Mungu, kama kuja kwako hapa. Muone? Sasa baba, mambo mengi, lakini kila Jumanne nimeiweka nije kwako hapa, unakuja. Umeweka agano kwamba Bwana nakuja siku ya Bwana, nakuja. Nakuja. Sio kwamba haoni. Kuna vingine unaona kama vinaenda, vinaelekea huko, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya uaminifu wake. Na wewe anakuona ni mwaminifu. Yeye anatunza agano lake, na wewe anaona unafanya juhudi ya kutunza hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Zaburi sura ya 89. Sura ya 89 mstari wa 3 hadi wa 4, nao nasema, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wa Mungu, anatunza agano lake. Ona alivyokumbuka uzao wa Daudi. Anafanya agano na wewe Lilian, anafanya agano na wewe Esther ndugu, anafanya agano na wewe Mama Martha. Lakini ona uaminifu wake unavyokumbuka hadi uzao wako. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, na wewe pia unatakiwa pia kwa sehemu yako uonyeshe uaminifu wako kwake katika kulitunza agano. Hujui atatamka nini juu yako, hujui atakutamkia maneno gani juu yako ambayo itakusaidia wewe pamoja na uzao wako na familia yako. Amefanya agano na mteule, amefanya agano na shahidi wa Bwana, lakini ona wana Patmo wanavyofaidika. Ona wana Patmo namna vitu vinavyoenda. Ona amefanya agano na wewe, ona namna uaminifu wake unavyoonekana kwa watoto wako. Je, unaweza ukasema kuna juhudi zozote ambazo ukasema ukajihesabia hapa nina haki? Kipi hicho ambacho unasema kwamba umekifanya? Yaani unasema kwamba hapa nimefanya kweli, hapa kweli, hapa nastahili, hapa. Haitoshi. Tunayofanya kwa Mungu, niseme kweli, ni kidogo sana, haitoshi. Ni neema yake na rehema zake tu. Kwa hata kwa hicho kidogo unachoweza kufanya, Mungu anafanya agano na wewe. Tunza agano hilo. Uaminifu wake utakugusa wewe pamoja na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa 9. Tutamalizia na Wakorinto wa kwanza.
Nao anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingine katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingine, mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Sote humu ndani tumeingia kwenye huo ushirika. Na nataka nikwambie kwamba Mungu ni mwaminifu, atatufikisha mwisho wa safari. Kama alivyoshinda Yesu, nasi tutashinda. Sijui kwa nini leo naongelea sana kuhusiana na mambo ya mwisho. Sijui. Unaona nimetoka hata wakati naandaa hili neno, hata hilo wazo au nini mambo ya mwisho hata sikupata, lakini naona wanaongelea tu kuhusiana na kumaliza game vizuri. Labda ndicho Mungu anataka tukiangalie. Dunia imeisha, muda umeisha. Unaweza kuwa umeisha kwangu au unaweza kuwa umeisha kwako. Kila mtu na mwisho wake. Angalia mwisho, usiangalie hapa, usiangalie sasa hivi. Kuna namna wewe umeingizwa kwenye ushirika na mwanawe Yesu Kristo. Mungu yeye anakaa kwenye eneo la uaminifu wake kwamba hatakuacha mpaka mwisho. Angalia uaminifu wake. Kwa nini ukate tamaa sasa hivi uache wokovu? Kwa nini ukate tamaa na urudi nyuma? Kwa nini sasa? Ni mangapi yeye amekuonyeshea uaminifu? Kwa nini hili liwe zito? Kwa nini hili liwe gumu? Angalia mwisho. Nikwambie kabisa papati wewe ni chemba kabisa kuingia mbinguni. Tutakutana na tutakuja kumshukuru hapa. Tutamshukuru Mungu of course, lakini tutakutana na pia na mzee Mchomba. Kumbe bwana, nakushukuru. Naona hiyo watu wengi sana wanafanya huko mbinguni. Kwa hiyo wote hapa mwisho wa siku tufike salama kwa ushindi. Mambo matatu ninaongea kuhusiana na kwamba tunapata nini kwenye uaminifu wa Mungu. Yeye ndio msemaji wa mwisho wa maisha yako. Pili, hakuachi ujaribiwe kupita uwezavyo, atafanya mlango. Tatu, anatunza agano lake, yeye ni mwaminifu. Na ushirika ulioingia pamoja na Kristo, yani umeokoka, hiyo kitu usiache. Yeye ni mwaminifu na wewe ng'ang'ana nayo. Lengo ni kwamba shetani akutoe kwenye huo ushirika ili akupoteze. Ng'ang'ana, simama hapo ulipo, ng'ang'ana, ng'ang'ana, usikubali. Ng'ang'ana, usikubali kuishia hapo. Usikubali hapo ndio uwe mwisho wako. Kwani yeye amesema nini? Nani ndio msemaji wa mwisho? Ng'ang'ana. Ng'ang'ana. Naomba hapo ulipo uingie mbele za Mungu. Mwambie Baba, naomba unipe kuona uaminifu wako. Nipe kuona uaminifu wako. Mengi anakuonyesha uaminifu wake, lakini hatuoni. Tumekosa shukrani. Baba, nionyeshe uaminifu wako. Nipe kuona uaminifu wako. Hata kwa hapa nilipofika Baba, mimi nakushukuru. Na uona Mkono wako mmoja kwenye kifua chako. Sema asante Baba kwa kuwa mwaminifu kwangu. Asante Baba kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwangu. Asante Baba kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwangu. Nashukuru. Asante kwa kunionekania kwenye maisha yangu, kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye masika, kwenye jangwa umeonekana. Ninatambua umeonekana. Asante kwa uaminifu wako. Ninashukuru. Pokea shukrani zangu. Asante kwa mkono wako uliponinyanyua niliposhindwa kunyanyuka. Pale ambapo aibu ilikuwa inipate, wewe ulinikinga, ukanivisha nguo, aibu haikunipata. Asante kwa kuwa umenionekania. Asante kwa kuwa haukunipungukia. Ulinipa riziki ya kila siku, hata kwa kile kidogo ulichokuwa unanipatia Baba, natambua ni uaminifu wako. Wengine wanakosa, wengine hawapati chochote, lakini mimi unanipatia hata hicho kidogo. Asante kwa hicho kidogo, ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako. Nina hakika shukurani itakuchochea zaidi kufanya zaidi kwenye maisha yangu. Ni maombi yangu siku ya leo unifanyie zaidi. Ni maombi yangu siku ya leo uonekane zaidi. Ni maombi yangu siku ya leo unifanyie zaidi. Ni maombi yangu siku ya leo uonekane zaidi. Ni maombi yangu siku ya leo unifanyie zaidi. Ni maombi yangu siku ya leo unionekanie zaidi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba siku ya leo, kama ulivyotupa neno lako, watoto wako wametambua siku ya leo uaminifu wako. Tunaomba utuongezee zaidi, tunaomba utufanyie zaidi, tunaomba tuzidi kuona uaminifu wako katika hatua zingine. Tunaomba Baba utuonekanie zaidi, usituchoke. Tunaweza tukawa tunakusumbua sana Baba, tunaweza tukawa tunakukosea sana kwa namna ambavyo hatuna shukurani, au tunasononeka, au tunakuwa wadogo sana. Baba, leo tunaomba usituchoke, tunaomba uonekane zaidi, tunaomba ufanye zaidi. Wewe unayefanya na kutenda mambo ya ajabu kuliko tuyawazayo wala kuliko tunayoyaomba. Baba, tenda zaidi ya tunayoyaomba, tenda zaidi tunayoyawaza. Tumekuja na haja zetu siku ya leo, lakini leo tunataka tutambue uaminifu wako. Baba, ninaomba siku ya leo onekana kwa watoto wako, wafanyie zaidi kuanzia sasa. Kesho asubuhi wafanyie zaidi, onekana zaidi. Kesho kutwa onekana zaidi, tondogoo onekana zaidi, wiki hii nzima onekana zaidi, wiki inayofuata onekana zaidi, mwezi unaofuata onekana zaidi, hadi mwaka unapoisha onekana zaidi. Tunaomba Baba, tunaomba Baba, kwa ule uaminifu wako tuliotambua siku ya leo, ni maombi yetu tukuone zaidi. Asante. Ponya mioyo iliyovunjika, ponya mioyo iliyoharibika, iponye siku ya leo. Mioyo iliyoinama, mioyo iliyojawa na uchungu, iponye siku ya leo. Popote pale ambako Baba palipo na maumivu, ponya Leo rejesha ule uzima. Najua wewe ni mwaminifu, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Rejesha moyo uliosambaratika Baba, rejesha amani iliyopotea, rejesha. Tunatambua uaminifu wako. Furaha iliyopotea Baba, rejesha. Uchumi uliopotea Baba, rejesha. Karama na vipawa vilivyopotea Baba, rejesha. Ule upendo wa kwanza tulionao kwako uliopotea Baba, urejeshe. Ukuu uliopo katika uaminifu wako Baba, unaweza kufanya chochote, lolote, popote, muda wowote. Tunahitaji tu kuona zaidi siku ya leo, na kila mmoja mmoja Baba anapotoka hapa atoke na uaminifu wako, atoke na uaminifu.